Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Dr. Hashil Abdalah amesema kuwa serikali inaunga mkono juhudi za kiwanda cha Kagera Sugar za kujitanua, ambapo ameeleza kuwa nia ya serikali ni kuhakikisha kuwa kiwanda hicho kinafanya kazi katika mazingira wezeshi. Dr. Hashil aliyasema hayo mkoani Kagera wakati wa ziara ya kamati ya Bunge ya Kudumu ya Viwanda, Biashara na Mazingira iliyotembelea kiwanda cha Kagera Sugar.
Expansion ambayo inafanywa na kiwanda cha Kagera, moja ni expansion ambayo inapata baraka zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama mlivyoona, tayari serikali imeshawapa ardhi kubwa, tayari serikali imeshatoa support mpaka zile za guarantee. Haiyumkiniki kwamba hicho kipande kidogo kilichobakia kuongezwa kwa kiwanda kiwe ni changamoto. Ninaamini na nina uhakika serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu, lakini ni serikali ambayo ina nia ya kuwalinda wazalishaji, kuwalinda wawekezaji. Na mama amedeclare hilo from day one, anakwenda kufungua nchi. Na katika kwenda kufungua nchi ametupa maelekezo rasmi, na maelekezo aliyotupa ni kwamba sheria, kanuni, miongozo yote iliyopo kwenye sekta ya uwekezaji, viwanda na biashara ni lazima ziwe wezeshi. Ni sera wezeshi na ni sera za kuondoa vikwazo na changamoto zote kwa wawekezaji. On that basis, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kuna changamoto, kama itakuwepo, basi mbele ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mbele ya Dr. Ashatu Kijaji, changamoto hiyo inaenda kuondoka kwa kasi ya ajabu sana ili kuleta uzalishaji unaotakikana.
Licha ya kiwanda cha uzalishaji sukari cha Kagera Sugar kupambana na kilimo cha umwagiliaji ili kumaliza changamoto ya sukari nchini Tanzania, kiwanda hicho kimeendelea kuiomba serikali kuwapa eneo la ardhi likiwemo eneo la ranch pamoja na eneo la magereza lililopo karibu na kiwanda hicho ili waweze kuendeleza kilimo. Hayo yameelezwa na mkuu wa mawasiliano na mashirikiano wa kiwanda hicho Ibrahim Ali walipotembelewa na kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira katika kiwanda hicho.
Sasa tunachosema sisi nchi yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, imebarikiwa sana kuwa na natural resources kama hizi ambazo mnaziona hapa. Na sisi kama Kagera Sugar tumeweza kudemonstrate the ability and the capacity to do that kind of transformation as Tanzania. Namshukuru sana makamu mwenyekiti kwa kuweza ku acknowledge na kutujulisha, na sisi hatukuwepo wakati ule mambo yakifanyika, kwamba kumbe tulipewa ile challenge ambayo ndio ilikuwa kubwa kuliko zote. Sasa tumeweza kudemonstrate kama Watanzania tunaweza tukafanya kitu cha namna hiyo, basi tuweze kuja na sera na mtazamo kutoka serikalini sasa ambao sasa unawatazama wawekezaji wa ndani. Na mara nyingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia uwekezaji na nchi yetu inavutia sasa hivi uwekezaji, kila mtu akisikia mwekezaji anajua mwekezaji fulani kutoka Holland, kutoka Ujerumani, kutoka wapi. Hakuna mtu anazungumzia kwamba kuna Mtanzania ambaye akipewa fursa anaweza akathubutu akafanya jambo kubwa kama hili. Hasa kwa sababu tumeshaweza kudemonstrate uwezo huo, na bahati nzuri sana eneo ambalo tumeweza kutembelea leo ni eneo ambalo tunasema lina potential kubwa ya kutufanya sisi tuweze kuzalisha zaidi ya tani 300,000 za sukari kutoka hizi ambazo tunakusudia 150,000 sasa hivi. Lakini tunakwazwa tu au tunakwama kwa maana kwamba hatuna ardhi ya kutosha kufanya jambo hilo, na ndiyo hilo ombi la msingi Mheshimiwa mbunge aliuliza hapa, ombi lenu la msingi ni lipi? La msingi tunaliomba sana sana sana, hakuna kubwa tunaolitaka, tupate ardhi tu hiyo ya ziada, kwa maana ya hekta hizo kama 13,000 kutoka ranchi ya Mabale na hekta 12,000 kutoka eneo la magereza pale. Hizi ndio salamu ambazo nataka mzichukue, mpaze sauti zenu kama sehemu ya chombo cha bunge kwa nchi yetu hii. Ikiwezekana salamu hizi ziweze kumfikia mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, na yeye aweze kutilia baraka jambo hili liweze kufanikiwa.
Kwa majina ninaitwa Vincent Mtaki, ni meneja mahusiano wa kiwanda cha sukari cha Kagera. Sisi kwa kweli tunafurahia sana ugeni huu wa wabunge na tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa spika wa bunge kwa kuwaruhusu kuja kututembelea na kuona kazi tunazozifanya.
Hili jambo linatuongezea tija na kuona kwamba sisi ni sehemu ya taifa na nchi inathamini mchango wetu katika kuondoa nakisi ya sukari katika nchi yetu. Hii inatutia nguvu sisi kuzidi kupambana kwa niaba ya wananchi wetu wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo katika nchi yetu.
Na tukizungumza katika taifa hili.
Matazamio yetu ni kuona tunakuwa na sera bora za kuzidi kuboresha sio sukari tu bali viwanda mbalimbali vya uzalishaji katika nchi yetu, lakini vile vile na sisi tuna maombi yetu ambayo tumeyatoa juu ya kuomba kuongezewa eneo la ardhi la Kitengule, gereza la Kitengule pamoja na ranchi ya Mabale. Lengo na madhumuni ni kwamba tunataka kujenga kiwanda kipya kikubwa cha kuhakikisha kwamba hatimaye Kagera Sugar tunazalisha takriban tani 300,000 za sukari katika nchi yetu, na hivyo utaona kwamba sehemu kubwa ya uzalishaji tukiifanya tayari tutakuwa tumechangia kuondoa nakisi kubwa katika nchi yetu, lakini vile vile tutakuwa tumeongeza ajira, tutaongeza ajira takriban kwenye wafanyakazi takriban 16,000. Tutalipa kodi, sasa tunalipa kodi takriban bilioni 30, tunaweza tukadabu hiyo kwenda kwenye bilioni 70, ambayo ni sidhani kama ni income ndogo kwa nchi yetu. Tutakuwa tumetoa mchango mkubwa katika nchi yetu.
Miongoni mwa wajumbe wa kamati hiyo ya viwanda, biashara na mazingira aliyetembelea kiwanda hicho ni mbunge Deo Mwanyika ambaye anaeleza namna ambavyo walikabidhi Watanzania wawekezaji wa ndani kiwanda hicho wakijua wasingeweza kukifufua na wakaweza kufanya hivyo.
Vyote mnavyofahamu, na historia ndefu na kubwa na uwekezaji huu, kwa maana ya kwamba nilikuwa mmoja katika watu waliopanda mbegu, na nipende kusema tu na nitapenda kulisema hilo tu, mengine yote nadhani yameshachangiwa, kwamba naondoka hapa nikiwa na faraja kubwa sana, and I'm speaking this from the bottom of my heart. How deep my bottom is I don't know, lakini kweli kabisa naongea kwa kufurahi na kuridhika sana na hii safari. Na nipende tu kusema nina mengi nimejifunza kutokana na hili, na nadhani nitapata forum zaidi ya kuweza kuyasema, lakini kubwa kuliko yote, hawa Safe Brothers walipokuja kutaka kununua viwanda vya sukari, wala hawakutaka Mtibwa, wala hawakutaka hiki, walitaka kile kikubwa kuliko vyote ambacho ni Kilombero, the biggest, the one which was operating. Lakini policy ya serikali ilikuwa ni kwamba tutafute watu ambao ni strategic, yani kwa maana ya kwamba wamesha operate viwanda, wanavifahamu, wanavijua, hao ndio watakaoweza. Kwa hiyo walikuwa underdogs na waliwekwa pembeni, na kwa kweli haya ndio yalikuwa maamuzi kwamba hawa hawataweza. Kwa hiyo mimi nimepata lesson kubwa sana na ninafurahi kuwa sehemu ya kufanya maamuzi, kwa sababu mwisho wa siku ilionekana kwamba basi wapewe wengine hicho Kilombero, hawa ambao hawawezi, hebu watupie hicho ambacho hakiwezekani, ambayo ndio ilikuwa Kagera. Kwa kweli ilikuwa hakiwezekani, kilionekana kwamba mashamba yamekufa, kiwanda hakipo, kilishapigwa mabomu, kimerudishiwa rudishiwa, lakini hakiwezi kuendelea. Kwa hiyo watupie hawa Watanzania. I think it was a bad policy. Na kulikuwa na pressure kubwa ya kusema kwamba tuwasaidie wazawa waweze kufanya, lakini tukawapa wazawa challenge kubwa zaidi. Hawa watu wamepewa challenge kubwa kuliko ya Kilombero, lakini wameweza kuimeet well above beyond expectations. Wana deserve pongezi kubwa na wamedemonstrate kwamba kwa kweli sisi Watanzania tunaweza. Mtu mwingine bado angeweza akasema, hivi kweli ni Watanzania labda wametumia watu wengine kufanya hii kazi. Wote tumeona, wote ni mashahidi. Tunakwenda department, under department, over department, by department, ni Watanzania graduates wa vyuo vyetu hapa Tanzania ndio wanaendesha hapa hivi viwanda. Kweli kama kuna success story nchi hii inaweza ikaiweka wazi ni Kagera Sugar kabisa. Mimi naisema hii wazi na ninasema nina kila sababu ya kusema kwamba sisi kama kamati tuliokuja huku tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba hii ndoto nyingine wanayoiota, maana sasa kwa hawa sio ndoto tena. Sisi tuna problem ya sugar gap. Tuna mwekezaji ambaye anasema anaweza akafanya hii, anataka vitu viwili tu, ardhi na support kwa ujumla. Basi ardhi na support. Tutakuwa watu wa ajabu sana kama tukishindwa kumeet hili jambo, tutakuwa watu wa ajabu. Na kweli hii kamati iliyokuja huku itabidi tupate aibu kubwa, kwa sababu tumeona Na nipende kusema kwamba mwenyekiti, tutumie kila njia tuweze kuona. Mimi nimemuuliza Bwana Nasoro hapa, waziri wa kilimo amekuja hapa, waziri wa uwekezaji amekuja hapa. Naelekea toka kipindi kimeanza cha mtazamo mpya wa uwekezaji, hakuna waziri ambaye amekuja wa level hiyo. Kwa nadhani sisi kama kamati tuna kila sababu ya kumake sure kwamba wakati tunakwenda na hili jambo katika utaratibu wetu wa kikamati, hawa watu ambao also they matter in this decision watembelee hiki kiwanda. Na tuna nafasi bado ya kuongea, budget kubwa na budget kuu inakuja bado. Kwa nadhani tutajipanga vizuri ya kufanya hayo majambo. Basi niishie kwa kusema hilo, kwa sababu mengine yote yameshachangiwa, na nakupongeza sana, umetutoa kimasomaso.
Niwashukuru ndugu watangazaji. Kwa majina naitwa Hawa Mchafu Chakoma, ni mbunge wa viti maalum kutokea mkoa wa Pwani, ni mjumbe wa kamati ya viwanda, biashara na mazingira. Kimsingi kama wajumbe wa kamati kwenye ziara hii tumejifunza pakubwa. Tumeona ni jinsi gani Watanzania ama Mtanzania mzalendo ambaye amewekeza katika nchi yake mwenyewe kwa kiasi kikubwa cha namna hii, ambapo anatumia teknolojia ya kisasa, ambapo katika wafanyakazi wake amewapa training ya kutosha kwa upande wa wanawake na wanaume. Lakini kiasi kikubwa cha fedha ambacho kimewekezwa hapa kwa upande wa irrigation, lakini hata kwa upande wa plantation kwa ujumla. Kwa hiyo kikubwa ambacho binafsi nimejifunza, endapo serikali, sisi tukiwa kama wajumbe wa kamati tuliyoyapata hapa sasa, tunavyorudi bungeni tukienda kuishauri serikali, na endapo serikali kwa wizara, maana hapo ukiangalia Wizara ya Kilimo inahusika, Wizara ya Ardhi inahusika, Wizara ya Bajeti inahusika, Wizara ya Uwekezaji inahusika na wizara yetu ya viwanda. Kwa wizara zote hizi zikienda zikikaa pamoja, ikichakata ama ikipokea yale ambayo tutakayoenda kuyawasilisha, ikifanyiwa kazi, ama hakika ile ndoto ama jambo ambalo Mheshimiwa Rais analitazamia la changamoto ya sukari kuwa mwisho inawezekana. Kwa namna tulivyoona uwekezaji ambao umewekezwa, nadhani kama changamoto zipo chache ama zipo za kiasi, tukizisemea serikali wakizipokea, zikifanyiwa kazi, nina hakika changamoto ya sukari kuagiza kutoka nje nchini kwetu itakuwa mwisho. Tunatamani kwa uwekezaji kama huu watakapojitokeza wawekezaji wengine, maana ya uwekezaji kama kiwanda kikubwa cha namna hii ama uwekezaji mkubwa wa namna hii, tunategemea kwamba licha ya kwamba tunazalishiwa hii bidhaa, licha ya kwamba ajira tumeona wamesema takriban vijana 10,000 ambao wako wamepata ajira hapa. Kwa hiyo ukiacha ajira, ukiacha bidhaa inayozalishwa hapa, lakini tunazungumzia forex. Uwekezaji siku zote lazima uende na forex. Kwa hiyo kinachozalishwa kwa sasa ni kinatosheleza ama hata bado Tanzania yenyewe haijajitosheleza. Kwa hiyo tunatamani kero, changamoto zinazo wasibu ifike mahala sasa serikali wazipokee, wazifanyie kazi ili waweze kuzalisha sukari itakayotosheleza Tanzania, wauze nje ya Tanzania. Uzuri mahali hapa tumepakana na nchi za jirani, kwa hiyo wauze Tanzania na nje ya Tanzania ili serikali iweze kuingiza fedha za kigeni, na ndio namna tutakavyoweza kukuza uchumi wetu. Tusiishie viwanda vile vidogo vidogo ambavyo tunazalisha kwa ajili ya nchi yetu. Natamani sana kuona tunazalisha na sisi tunauza nje ili tuweze kupata forex.
Naye mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira, Cecil Mwambe, akawa na haya ya kutueleza.
Tulikuja hapa kwa nia ya kutaka kujifunza na sisi tukaishauri serikali kupitia Bunge, na ndio maana tumepata ruhusa kwa Mheshimiwa Spika. Tumejifunza kwamba mpaka sasa hivi kuna uwekezaji mkubwa sana uliofanyika kwenye kiwanda hiki unaokadiriwa kufikia shilingi bilioni 600, lakini mnakusudia kuendelea kufanya uwekezaji zaidi ya shilingi bilioni zingine 500 ambayo jumla itafikia karibu bilioni trilioni 1.1 kwa maana ya miaka 5 ijayo. Kwa kufanya uwekezaji huo mkubwa, serikali itapata mapato ya zaidi ya shilingi bilioni 70 kwa mwaka kulinganisha na mapato ya sasa hivi ya bilioni 35 katika uzalishaji wa tani 150,000. Lakini ili kuweza kufikia malengo haya, kuna haja sasa ya wao kama walivyoleta kwetu sisi kama kamati, na tumejifunza kwamba kweli kuna mahitaji makubwa ya ardhi, na maombi yao makubwa ni kufanya fast tracking ili waweze kupata ardhi ya shamba la kwanza la Kasulu, kwa sababu mchakato umeendelea, lakini umechukua muda mrefu, na wao wanasema wanafanya shughuli hizi kwa misimu. Kwa hiyo msimu huu wanahitaji kupata hilo eneo na serikali iweze kufanya maamuzi, na sisi tutakwenda kuishauri Bunge Tuna namna sasa ya kuishauri serikali ili ziweze kufanya fast tracking kwenye hili. Lakini pia kuna swala la shamba la Kitengule pamoja na shamba la Mabale. Nikuombe kama katibu mkuu uchukue hii ukamwambia waziri na afanye makusudi kabisa kuja kufanya ziara ikiwezekana, ili aweze kusikia vizuri kutoka kwao wenyewe na kupata changamoto zilizopo. Kutokana na uwekezaji huu mkubwa, kiwanda ndani ya miaka 5 kitaongeza ajira kwa Watanzania, na kama tulivyoona mpaka sasa hivi kuna ajiri kati ya watu 10,000 mpaka 15,000. Kwa hiyo kwa kuongezewa maeneo haya wataweza kufikisha ajira zaidi ya watu 15,000 mpaka 20,000 au 30,000 ajira za moja kwa moja, lakini kutakuwa na ajira zaidi kwa indirect employment kutoka 60,000 iliyoko sasa hivi mpaka karibia 120,000 katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Kwa hiyo niombe kabisa kwa msisitizo kupokea haya, na sisi tumejifunza, na kama ilivyo kawaida yetu tutakwenda kutayarisha taarifa yetu na tutaingiza ndani ya Bunge. Mheshimiwa Said Nassoro pamoja na timu yote ya Mtibwa Sugar, kwanza niwahakikishie kwamba kama alivyosema Kagera Sugar, sorry, tutarekebisha hii Kagera Sugar, kama alivyosema ndugu yetu pale mwingine kwamba kwa vyovyote vile sisi kama kamati tuko pamoja na ninyi na tutakwenda kuifanya kazi yetu vizuri, makatibu wetu watatuongeza, na kubwa ambayo nataka niwahakikishie ni kwamba tutatamani kufika hapa kila mara ili tutakapoishauri serikali tuweze na sisi wenyewe kuona progress, kama leo ambavyo Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti hapa amekuwa anaeleza wakati wanawakabidhi kiwanda hiki miaka 20 30 iliyopita, hali iliyoko mpaka ilivyo sasa. Lakini na sisi tunataka tuwe sehemu ya historia. Yale maombi yenu mliyoleta kwa serikali, michakato inayoendelea ndani ya serikali, na sisi tuwe mashuhuda, tuone tulishauri serikali jambo hili na limefanyika. Kuna mmoja wa mbunge wenzetu hapa ameeleza kwamba katika ziara nyingi tulizofanya kwenye viwanda vingi hapa tumekutana na hali halisi. Tumeona from scratch na tunajua tunakwenda mbele, na sisi kama kamati tunawashua mtapata support yetu wakati wote. Tunakwenda kuwashirikisha na wabunge wenzetu, sababu tunafahamu jambo hili ni mtambuka, linahusisha karibia kamati 5 au 6. Kamati ya maji wanatakiwa wafahamu kinachofanyika hapa, kamati ya kilimo wanatakiwa wafahamu kinachofanyika hapa, kamati ya ardhi wanatakiwa wafanyiwe wakione kinachofanyika hapa, lakini kuna haya mambo ya sera, kwa hiyo kuna ulazima pia kuwashirikisha mpaka kamati ya budget. Tutakaporudi sisi Dodoma na wahakikishia kupitia makatibu wetu hawa mahiri, tutawaomba waandike taarifa itakayowezesha sisi kama kamati zote kuona namna nyinyi kuwasaidia kusonga mbele ili kuondoa hii sugar gap, lakini ikiwezekana kusaidia serikali kubana pesa zinazotumika sasa hivi kununua sukari nje ambazo zinakaribiwa kufikia karibia dola milioni 100 zinatoka nje ambazo zingebaki hapa zingeweza kutuongezea sisi forex. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hayo yote. Nasisitiza tena kusema kwamba tumejifunza sana. Tunaelekea sasa hivi kwenye finance bill. Nawahakikishia tuliojifunza hapa mengi mtayasikia ndani ya bunge, kwa sababu tunakwenda kuishauri serikali kuona namna ya kuwasaidia ili muweze kuisaidia serikali kwa maana ya kuleta sukari ya kutosha, lakini pia na nyinyi muweze kupata kutoa ajira kama tulivyosema hapo mwanzoni. Lakini kuna jambo ambalo mlilisema pale mwanzoni, swala la kuweka msisitizo vibali vya kuingiza sukari nchini vitolewe maalum kabisa kwa watu wenye viwanda na sio wafanyabiashara wa sukari, ili wao ndio wanaofahamu zaidi kuhusiana na gap lililopo na uwezo wao. Taarifa zilizopo mpaka sasa hivi, kuna baadhi ya maghala ya wenye viwanda vya sukari, sukari bado zipo, lakini kuna watu wanapewa vibali vya kuleta sukari kutoka nje. Kwa hiyo serikali ione tu kuweka mekanizmu nzuri ili nafasi hiyo wapewe hawa, kwa maana ya kutaka kufill hiyo gap ya sugar inayopatikana.